Walidhalik fi sahihi at-targhib an Abi Safwan Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam khairu nnasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora katika watu ni yule aliyepewa umri mrefu na amali zake zikawa ni njema nzuri. Khairu nnas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora katika watu ni yule ambaye umri wake ni mrefu na amali zake ni nzuri. Wal aksu sahih, kinyume chake pia ni sahihi. Mtu wa shari katika watu ni yule ana umri mrefu na amali zake ni mbaya. Kila umri unapokuwa mrefu anafanya mambo maovu, huyu ni sharru nnas. Walidhalika fi sahihi at-Tirmidhi, an Abi Bakra Nufay ibn al-Harith radiyallahu anhu anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man khairun nas, nani mbora kuliko watu wengine? Qala sallallahu alayhi wasallam khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora katika watu ni yule ambaye umri wake ni mrefu na amali zake ni nzuri. Thumma qala fa ayu nnasi shar, nani muovu katika watu? Faqala sallallahu alayhi wasallam sharru nnas man tala umruhu wa saa amaluhu, mtu muovu katika watu ni yule ambaye umri wake ni mrefu na amali zake ni mbaya. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kukithirisha amal, kufanya amali njema. Kila mtu anavyopewa umri ndivyo azidishe kufanya khair, na ndio katika dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, jalia uhai ni ziada yetu ya khair. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri mrefu katika taa yake.